Bali yeye alijitoa kutokana na ujasiriamali wake. Ninaweza nikamfananisha kama Ibrahim. Pamoja Ibrahim kuwa nabii, lakini bado alikuwa na vitega uchumi, akifanya vitu vya kila aina. Mama huyu hakuishia tu kwenye mambo ya ujasiriamali, akaingia moja kwa moja mpaka kwenye siasa. Watu wengine wakaanza kupiga kelele na kusema, oh, itakuwaje mtumishi wa Mungu kuingia kwenye siasa, mtu kuingia huko siasa. Daudi alikuwa ni mwanasiasa, Suleiman alikuwa ni mwanasiasa. Ili uweze kulisaidia taifa lako, lazima uingie ndani, uingie kwenye chungu ili uweze kusaidia. Ni kwa sababu watu wengi walikuwa hawana vision, na ndio maana hawakuwa wamemwelewa, lakini leo amelala, wote wanamtambua. Atajiuliza hivyo, najua Humphrey atajiuliza hivyo, Tiba atajiuliza hivyo, Mheshimiwa Muta atajiuliza hivyo, lakini imempasa mwanadamu kuja hapa duniani na siku moja ataondoka. Ila tuangalie katika kule kukaa umefanya nini? Leo hii mama mzazi atajiuliza, kwa nini mimi nipo na mtoto wangu ameondoka? Nilikuwa nategemea mwanangu anizike mimi. Mama, wewe sio wa kwanza kuzika mtoto, alianza Adam na Hawa. Adam na Hawa walishuhudia mauti ya nani? Ya mtoto wa kwanza, mtoto wa pili ambaye alikuwa anaitwa nani? Abel. Wakati Abel anakwenda kuuawa na Kain, Abel amepangiwa mipango mibaya. Adamu hakujua wala Hawa hakujua. Wote hao hawakuwamjua. Adamu hakujua, Hawa hakujua, lakini Mungu alijua. Akamwambia Kaini, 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 unataka kufanya nini? Kuna dhambi inakuotea, lakini yapasa uishinde. Lakini ninachoshangaa, kwa nini Mungu hakumwambia Adam akamuonye nani? Kaini. Baadaye Kaini akamuua ndugu yake Abel, akammaliza pale chini. Mungu anakuja kumuuliza tena Kaini, Kaini, ndugu yako Abel yuko wapi? Akasema mimi sijui aliko, mimi sijui aliko. Lakini Mungu akasema kuna damu inanililia ardhini.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.